Kumaliza mchezo wetu salama, sisi na wenzetu Simba tumemaliza katika furaha na sote tumeona mchezo ulivyokwenda. Kwanza hilo ni la kwanza, tunashukuru Mungu. Jingine umeniuliza nini mama?
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kwa nyie viongozi pamoja na wachezaji kukaa pamoja na kuambiana mawili matatu kuhusiana na Simba ili kupata ushindi hii leo?
Mpira wote ni dakika 90. Tumecheza vizuri, wenzetu tumewazidi kidogo kwa mbinu, tukapata ile bahati na sisi tukaweza tukaitumia bahati. Wenzetu nao wamecheza vizuri, walipata bahati, lakini ilikuwa si siku yao.
Wachezaji wamekuwa wakionyesha ari na morali kwenye mechi zote kuanzia robo fainali, nusu fainali, hata pia leo kwenye fainali. Kuna chochote ambacho uliwaahidi mbali na zile milioni 100 ambazo watapewa kutoka kwenye serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar? Kuna chochote kama kiongozi uliwaahidi kuwapa motisha wachezaji?
Hili swala ni siri yangu, siwezi nikalitoa hadharani kama hivi kwenye vyombo vya habari, lakini ndani ya furaha yangu najua mimi mwenyewe cha kwenda kuwafanyia watoto wangu.
Umepanga kuwafanyia kitu kikubwa zaidi?
Mambo mazuri tu yatakuwa, kwa sababu vijana wamejituma, wamenionyesha ari kubwa, kwa vile wanastahiki nao kupata zawadi nzuri.
Inakuongeza nguvu kiasi gani kama kiongozi kuendelea kuwekeza kwenye soka?
Mie nguvu za mwanzo ambazo nimefurahikia sana, kumshukuru Rais wangu Mwinyi kwa jitihada zake za kuleta maendeleo katika michezo. Ametujengea uwanja mpya. Naamini wazi leo atakuwa na furaha kubwa zaidi, kwa sababu yeye ni rais wetu na kombe limechukuliwa ndani ya kisiwa chetu. Kwa vile naamini wazi kwamba atakuwa na furaha. Lakini pia namshukuru waziri muhusika amefanya kazi nzuri kutayarisha matayarisho haya. Nawashukuru wanakamati wa Mapinduzi nao wamefanya kazi nzuri mpaka tumefika hapa. Tunawashukuru wote kwa jumla.
Tuambie, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga alikuwa amewatumia salamu nyie kabla ya mchezo na alisema wao watawasapoti nyinyi. Salamu hizi zimewahamasisha kiasi gani kuelekea katika fainali hizi?
Hizi ni salamu tu, kama mtoto kwenda kumwamkia mzee wake kumwambia salamu alaikum, na sisi tulipokea salamu alaikum, hakuna chengine zaidi.
Na uliona ile kauli ya Ally Kamwe?
Nimeiona na ilitupa nguvu.
Na kwa namna gani iliwahamasisha wachezaji wako?
Wachezaji wao wenyewe, kwa sababu mimi kama mimi kiongozi kwanza ninawatengeneza katika hali nzuri ya mashindano, kwa vile wamefanya mashindano mazuri na wamefanikiwa.
Na leo Ahmed Ally alikuja kutamba sana mtaani kwenu, wakasema watawatia goli na nyinyi msifunge goli.
Unajua huwezi kumlaumu yeye, ni kiongozi, ni msemaji wa Simba, ana haki ya kuzungumza chochote ambacho anachokiona yeye kimefurahisha. Kwa vile kusema kweli hana lawama. Hata mwingine yote angeweza kusema kama aliosema yale, lakini baada ya dakika 90 ameona mwenyewe, ameona kwamba bado Zanzibar kuna vipaji na timu nzuri ya Mlandege.
Scouting yenu hii ni nani yuko nyuma yake? Tunaona kuna wachezaji mpaka wengine kutoka Jamaica, kutoka Uganda, mataifa mbalimbali. Mlandege hii.
Ni mie mwenyewe.
Wewe ndio scout ya timu.
Mie.
Na wewe ndio boss wa timu.
Na mie ndio boss wa timu.
Na wewe ndio kila kitu.
Na kila kitu ndio mie.
Zanzibar ni njema.
Atakaye aje.
Kwa hiyo ngoja tumalizie. Pengine maboresho mengine sasa yatafanyika yapi baada ya hapo? Maboresho mengine baada ya hiki kikosi ambacho tumeona kimefanya vizuri sana. Pengine kuna maboresho mengine mtayafanya zaidi ya kuongeza ili Mlandege zidi kuwa ni Mlandege imara.
Walionifurahisha nitawabakisha.
Na waliokufurahisha utawabakisha. Kwa maana hiyo kuna wengine wataondoka.
Walikuwa kidogo hawakuwa fit wataondoka.
Na mipango.
Kuna ofa yote kutoka vilabu vikubwa kama Simba na Yanga kuwataka wachezaji wako?
Hakuna ofa maalumu, salamu za mdomo tu zinakwenda tu. Asante sana.
Bwana, shukrani.